Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 22 ambaye alihudumu kama mpiga ishara katika jeshi la Uingereza hadi mwaka 2023 ameripotiwa kukamatwa katika mkoa wa Kursk wa Urusi wakati akipigana pamoja na jeshi la kimataifa la Ukraine ambalo linajumuisha wanajeshi wa kigeni ambao Moscow inawachukulia kama mamluki. Vikosi vya Urusi vilimkamata mwanaume huyo aliyejitambulisha kama James Scott Rice Anderson karibu na kijiji cha Plekhovo, takriban kilomita 5 ndani ya ardhi ya Urusi, kulingana na ripoti kutoka shirika la habari la RIA pamoja na TASS la Urusi. Video kadhaa za kuhojiwa kwake zimechapishwa na chaneli za Telegraph za Urusi. Anderson alisema kuwa alihudumu katika jeshi la Uingereza kama mtangazaji katika kikosi cha kwanza cha mawimbi, katika kikosi cha ishara cha 22, kikosi cha 252 kutoka mwaka 2019 hadi mwaka 2023. Baada ya kuachana na jeshi, inaonekana alikabiliwa na matatizo ya kifedha na aliamua kujiunga na jeshi la kimataifa la Kiev baada ya kuona tangazo kwenye televisheni. "Lilikuwa wazo la kijinga," alisema mwanaume huyo. "Nilikuwa nimepoteza kila kitu, kazi yangu pamoja na baba yangu alikuwa mbali gerezani," alisema Mwingereza huyo. Alisema alituma maombi mtandaoni kujiunga na kikosi cha mamluki wa kigeni cha Ukraine, kisha akaruka kutoka London hadi Krakow, Poland, kabla ya kupanda basi kuelekea Medyka kwenye mpaka wa Ukraine. Alipoulizwa ni vipi aliishia kupigana katika ardhi ya Urusi, Anderson alidai kwenye video nyingine kwamba makamanda wake walimtuma huko kinyume na mapenzi yake. Kwa upande wake, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imekataa kutoa maoni yoyote kuhusu kutekwa kwa askari huyo wa zamani, huku Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza ikisema kwamba inasaidia familia ya Mwingereza huyo kufuatia ripoti za kuzuiliwa kwake, kulingana na gazeti la The Guardian. Mapema mwezi huu, Mwingereza mwingine aliuawa wakati akipigania Kiev katika eneo lisilojulikana chini ya miezi miwili baada ya kufikisha miaka 22, familia yake iliripoti. Kiev ilipeleka baadhi ya wanajeshi wake wenye silaha bora na wenye uzoefu zaidi katika mpaka wa kaskazini wa Kursk mwezi Agosti mwaka huu, wakitumai kupunguza kasi ya maendeleo ya Urusi mahala pengine kwenye mstari wa mbele na kupata mwafaka wa mazungumzo ya amani katika mazungumzo yajayo. Tangu wakati huo, hata hivyo, Kiev sio tu imekuwa ikipoteza ardhi huko Donbas kwa kasi inayoongezeka, lakini pia imepata majeruhi zaidi ya 34,500 na kupoteza mamia ya mizinga huko Kursk, kulingana na jeshi la Kirusi. Kiev inajitahidi kujaza wanajeshi waliopotea katika mzozo huo, kwani mtiririko wa wapiganaji wa kujitolea umepungua kwa muda mrefu, lakini imekataa mara kwa mara maelewano yoyote na Moscow. Urusi inasema raia wa Ukraine wanatumiwa kama kulisha mizinga katika vita vya wakala wa nchi za Magharibi na kwamba kiongozi wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky anahusika katika mauaji hayo huku akitaka kushikilia mamlaka. Moscow imeelezea uvamizi huo kama hatua muhimu ya mabadiliko katika mzozo huo, ikisema kuwa hakuna mazungumzo ya amani yanayoweza kutokea hadi wanajeshi wote wa Ukraine watakapotolewa nje ya mkoa wa Kursk. Wakati huo huo, Uingereza inasalia na nia yake ya kuunga mkono Kiev kwa muda mrefu. Waziri wa Ulinzi wa Uingereza John Healey alisema katika chapisho la hivi karibuni kwenye mtandao wa X. London pia imefuata mwelekeo wa Marekani katika kuruhusu Kiev kurusha makombora ya magharibi ndani kabisa ya eneo la Urusi, kuashiria kuongezeka kwa mzozo mwingine unaozidi kutanuka kati ya Urusi pamoja na nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.